Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa baad. Anyong aseo, maana yake niko na wageni hapa wa kutoka Korea, na wageni hawa alhamdulillah wamefika hapa kwa minajili ya kutaka kuja kujua Uislamu, na si mara ya kwanza, mara nyingi tunapata wageni mfano wa hawa na wanakuja hapa kutaka kujua Uislamu na mambo mengi ambayo yamefungamana na Uislamu. Na hili naona mimi ya kuwa ni muhimu sisi wakati tunapopata wageni kama hawa, basi tuwashike mkono na tuweze kuwaelimisha yale ambayo tumeelimishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na mimi nikaona ya kuwa sina haja ya kulichelewesha hili kwa sababu ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara alikuwa akitembelewa na wasokuwa Waislamu na akiwakurubisha ndani ya msikiti na akiwapa taalimi mbalimbali, na mara nyingine alikuwa akiwaweka kando kama vile tulivyoweka sisi upande wa nyuma huku, na lengo na shabaha ili wapate kuwaona Waislamu namna wanavyoswali na wapate pia kusikia mawaidha na kuisikia Qur'ani inavyosomwa na maswahaba. Mimi nilipoliona hilo nikasema basi na mimi nitakuwa sijafanya jambo ambalo kwamba ni ovu au jambo baya iwapo nitamuiga Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hata kipindi kimoja nakumbuka ya kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimfunga mateka mmoja ndani ya msikiti, mateka ambaye alikuwa si Muislamu kipindi hiko, alikuwa hajasilimu, kwa jina akiitwa Thumama bin Uthal. Thumama bin Uthal baada ya kufungwa ndani ya msikiti na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam mara kwa mara akimwambia asilimu, na Thumama akawa anakataa kulifanya hilo. Alipofika mara ya tatu, Mtume akamwambia maswahaba, mfungueni aende zake. Thumama bin Uthal baada ya kufunguliwa na baada ya kutukua step mbili tatu, alipofika yani mbali kidogo na msikiti, akarudi kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na huku akimwambia Mtume, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Akawa Thumama ni mwenye kupiga shahada. Na sisi ndiyo matarajio yetu kuwapokea wageni kama hawa na wanaofanana na hawa kutoka nchi nyingine. Lengo letu ni kuwaelimisha yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu ametaka tuwaelimishe, na lengo la pili ni kuwa baada ya kuwaelimisha basi wawe ni wenye kuingia katika dini yetu hii ya Uislamu. Na labda wengine watasema, lakini ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye aliyesema, ya ayyuhalladhina amanu innamal mushrikuna najasun fala yaqrabu almasjid alharam ba'da amihim hadha. Mwenyezi Mungu asema, enyi mlioamini, hakika mushrikina, yani makafiri wale ambao si Waislamu, Mayahudi, Manaswara, najasun ni najisi, fala yaqrabu almasjid alharam, basi wasiukurubie msikiti wa haram, baada amihim hadha, baada ya mwaka huu. Hili wanachuoni wengi wanatuambia kwamba wakusudiwa msikiti wa haram, msikiti wa Makka, yani wamekatazwa wasokuwa Waislamu wasiingie katika msikiti wa Makka. Ama katika misikiti mingineo imeruhusika kupitia kitendo cha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwapokea wafdu Thaqif, yani wageni wa kutoka eneo la Thaqif ambao kwamba walikuwa si Waislamu, akawapokea ndani ya msikiti na akawakalisha wanawake kwa wanaume, na pia akawapokea wafdu Naswara Najran, hawa ni Wakristo wa kutoka Najran, pia aliwapokea na akaweka ndani ya msikiti wanawake kwa wanaume bila kuwauliza mko tohara, mko hivi. La, almuhimu ni kuwa lengo lake ilikuwa ni kuwavuta kwenye Uislamu, na sisi pia hawa, na ndipo utaona hata mavazi yao mashallah yamefanana, tumeweza kuwavisha kama vile wanavyovaa Waislamu ili kuwavuta ili wawe kama sisi. Kwa hivyo mtazamaji mpendwa, tusipoteze fursa kama hii wakati wasiokuwa sisi umekuja kuchanganyikana na sisi kutaka kujua Uislamu, tusikose kuwashika na kuwaunga ili wapate kusilimu. Almuhimu ni tuchunge adabu za msikiti, waingie kama vile tunavyoingia sisi. Ikiwa hawajavaa tuwavishe, ikiwa labda wako uchi tuwaweke sawa kama vile mlivyoona. Barakallahu fikum, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.